Okay bwana, leo tunaanzia mgawani kwa bwana mkubwa Yusufu akiwa anapanga viti, maana yake hapo biashara leo imeisha. Bibi akatokea na kuulizwa hivi, niambie kama upo sawa tafadhali nikupeleke hospitalini muda huo. Lakini bibi Zelia anambia hivi, mimi niko sawa, lakini leo umenikwaza sana. Kwa nini umefanya fujo? Bwana mkubwa Yusufu anamwambia bibi, naomba unisamehe sana. Lakini Zelia anamwambia hivi, tafadhali nakuomba nisikupoteze kama nilivyompoteza kakangu. Kisha bwana mkubwa Yusufu anamwaga bibi na kumwambia hivi, acha niende kachukue chakula ambacho tuweze kula usiku huu, na kumwambia kwamba hivi chochote kikutokea tafadhali na kuomba unipigie simu. Baada ya Yusufu kuondoka tu, punde si punde bibie tumbo likamkorofisha na pale pale damu zikaanza kutoka maeneo ya siri. Bibie kuangalia vile na kuona damu alipagaa na kupoteza fahamu. Zelia amedondoka chini kutokana na kupoteza fahamu. Tukihamia upande wa pili bana, Bala amekubali kwenda kuishi nyumbani kwa bwana mkubwa Yavuzi, lakini Fida anaambia mama, dada akijua atamind kinoma. Mama anaambia mwanangu, tunaishi hapa kwa siku mbili tatu, na kaa hapo kwenye kiti nikuchome sindano zako za IV. Bwana mkubwa Devan akiwa anakula, bibi anamwambia hivi, mbona hujakaribisha wale wa chini? Lakini mama yake na Devan akaanzisha masimango kwa bibie Aziza akimwambia kwamba kaa vizuri, unaniumiza. Yuko wapi mama yako aliyosema naenda kumchukua? Bibie Aziza kutokana na yale madongo alikuwa anapewa, ilibidi naye amtupie madongo bibie kumwambia kwamba hivi wamesema hawaji kwa sababu hawataki kubanana naye. Hasa bwana mkubwa huyu alipewa maelekezo na Hazari ya kwamba hivi bunduki ipo kwenye chungu cha maua. Kwa hiyo mshikaji baada ya kuchukua bunduki tu alienda na kuanzisha vagi nyumbani kwa bwana mkubwa Deva akimtaka binti yake demu wake alikuwepo ndani atoke. Demu mwenyewe yuko na huyu mchizi bana Tufan, wanataka kukimbia, lakini Deva alipata kumdhibiti kumpiga ngumi kwa sababu bwana mkubwa aliambiwa kwamba jambo lake lishatatuliwa lishakuwa sawa, lakini mshikaji alipata kuwaona Tufan pamoja na Aslay wakiwa wanakimbia, naye akataka kuwakimbilia, lakini bibi Aziza alimzidi ujanja, lakini bwana mkubwa alikuwa na ujanja zaidi yake, akajikuta sasa amezingirwa na vijana bwana mkubwa Deva na kusema kwamba hivi, nipeni demu wangu, nipeni demu wangu. Lakini bibi Aziza akaanza sasa kujifanya na yeye ni awafu mwenye nguvu kwa kuanza kutoa maneno ya shujaa akisema kwamba hivi demu hakupendi. Ile bibi alijaribu kutuliza kwamba tuliza mchecheto na bwana mkubwa Deva, lakini bibi alionyesha umahiri wake. Beid na Hazari walikuwa wanatazama ule mchezo kwa mbali, lakini sasa kutokana na ule mzozo mkubwa ilipata kusikika risasi, lakini mshikaji alikuwa mfyatua risasi, alikuwa ni babake na Murat, alifyatulia hewani na kumwambia wewe mshenzi, huwezi kuishi bila wewe mwanamke, kwa sababu alimtwanga kofi moja zito na kumwambia mzee Vabu, naombeni mnisamee, naombeni mnisamee sana, mwanangu ni mshenzi kabisa. Bwana mkubwa Deva anamwambia basi nakuomba uondoke na mwanao. Aziza akaanza kuwashia moto, anamwambia kwa nini umejiweka mbele ya silaha akati unajua silaha ya moto? Bibi Aslay pamoja na mshikaji Tufa anakuambia nyinyi jambo lenu limeshaisha, nyinyi mnaweza kuwa na amani. Hasa bibi Aziza akamuuliza hivi, amewezaje kujua kwamba mshikaji yuko hapa? Amewezaje kujua? Bwana mkubwa Azari naye huku baada ya kushindwa Devan kumzidi akili, sasa amepagawa. Lakini Bedi anamwambia hivi, rafiki yangu umebakiza kidogo tu, Devan atajua mpango wako wote. Lakini bwana mkubwa Azari kutokana na mahiri na ujanja wake akamwambia Bedi, nitafutie tena yule mshenzi.